Katika dimba la Azam Complex nimemnasa hapa afisa habari wa kikosi cha Young Africans Hassan Bumbuli. Kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Matokeo haya si hayawezi kuwa madogo kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu, mnacheza na Azam, ni dabi. Kwako wewe binafsi umeridhishwa na performance ya Young Africans?
Sio kuridhishwa na performance ya Young Africans. Wewe zungumzia ushindi, habari ya performance achana nayo.
Fiston Mayele ameonekana, unaweza ukasema ni jana, leo, hata milele, anafanya vizuri. Kwako wewe binafsi unawaambia nini wapinzani wako huko mbele?
Bao alilofunga Fiston Mayele ni zawadi kwa Zaka Zakaria ambaye alisema Fiston Mayele ni mchezaji wa kawaida, na hilo bao nalidedicate kwake na jezi yake namba 17 nitampatia. Yes.
Mara nyingi uko unamtazama kocha wa Azam alikuwa kama alizishwi na performance ya mwamuzi uwanjani. Kwako wewe binafsi unadhani?
Sina comment kuhusu mwamuzi ndugu yangu. Nachoweza kukwambia ni kwamba tumefurahia sana ushindi wa leo. Tulijiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi na tumepata ushindi. Niliwaahidi jana kwamba lengo letu ni kuchukua pointi 3 na tumezichukua. Niliwaahidi jana kwamba mpira huu wa leo unakwenda kuseti standard ya mpira ambao tunacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Game imekuwa nzuri sana kwa pande zote mbili, lakini ndio hivyo, mwenye matokeo yake amekuja kuchukua matokeo yake na ameondoka. Nilikuja hapa na rekodi ya kutokupoteza mchezo kwenye uwanja au michezo ya ligi na naondoka na rekodi yangu ya kutokupoteza mchezo. Kwa hiyo namshukuru sana Azam FC kwa kunichangia pointi 6 katika kapu langu la mbio za ubingwa msimu unaokuja.
Azam kwa kuchangia 6. Kituo kinachofuata tarehe 30, wana Yanga wengi watamani kujua, je, mnajipangaje kuelekea hiyo game?
Kila mwaka Simba huwa ananichangia pointi 4. Aishanichangia moja, tatu zinakuja tarehe 30. Baada ya leo tutatangaza program.
Asante.